Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa heshima kubwa nimesimama mbele zako na mbele za Watanzania. Kwanza kabisa nataka nikuambie, taifa letu lilipopata taarifa ya kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuamini kukukabidhi nafasi ya kama mtendaji mkuu wa chama chetu, taifa letu lilitulia moyo, nchi yetu ilipata amani, Watanzania. Na ndio maana unaona leo umati huu mkubwa, ndugu katibu mkuu, umekuja kukupokea, na hii ni ishara ya kwamba wanaunga mkono kile alichokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi wako. Ndugu katibu mkuu na sekretari yako, nataka nikwambie kazi mnayoifanya ya kujenga chama, sisi wana Singida tunaithamini. Na ninataka nikwambie katibu mkuu, chama chako kinachoongoza dola kwa upande wa jimbo la Singida Magharibi, naomba kwa dakika 10 nikutajie kazi za kihistoria zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kifupi nikianza kata ya Igelansoni, serikali ya Chama cha Mapinduzi imejenga kituo cha afya cha milioni 500, imepeleka mradi wa maji wa milioni 360, tumejenga shule mpya zaidi ya 4 Kizugu, wapi kule wanapaita tunakwenda Ishingisha, shule zimejengwa Mheshimiwa Katibu Mkuu za kutosha. Tumefungua barabara inayotoka Isuna uliposimama kwenda Ngongosoro mpaka Igelansoni. Hapa ninapoongea tunatoboa barabara ya kutoka Igelansoni kwenda Iyumbu, tunatobokea mpaka Igunga. Mtu akitaka kwenda Igunga hahitaji kuja hapa mjini. Na wamenipa heshima, wameita Kingu Sekondari. Lakini kama hilo halitoshi, maji wanayanywa. Nimepeleka kituo cha afya, serikali ya Mama Samia imepeleka kituo cha afya. Juzi tumepeleka ambulance mpya, wale ni kilomita 190, tumewapa gari la wagonjwa. Ukienda kata ya Mwaru, wakati naingia madarakani zahanati ilikuwa moja Mwaru. Leo ninapozungumza Mlandala wana zahanati, Mbugizi wana zahanati, Mwaru wana zahanati, Mwaru wanakunywa maji, Mlandala wanakunywa maji. Kila kona ya jimbo ukienda Sepuka, hizi ziende mchango wa chama, huu uende kwenye chama, huu uende kwenye chama. Asanteni sana watu wangu. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Katibu Mkuu, akija mtu akakwambia kwamba mimi ni mbunge nisiyetosha, huyo analeta majungu. Wananchi hawa wananipenda, haki ya Mungu. Nasema kwa dhati ya moyo wangu, wananchi hawa, wananchi hawa, jamani, uongo kweli? Shuhudia mwenyewe Mheshimiwa Katibu Mkuu, haya ni mahaba ya wapiga kura. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nendeni mkamwambie Mama Samia, Mama Samia, nendeni mkamwambie wasimtishe. CCM iko imara, serikali iko imara, chama kiko imara, na haki ya Mungu ninakwambia, sisi huwa hatuibi kura. Kura ni hawa wapiga kura. Mwaka 2025 tutakwenda kupandisha kura za rais kutoka asilimia 88 ya Magufuli aliyopata mwaka 2020. Mama Samia tunakwenda kumpa maua yake. Piga makofi kwa Rais Samia. CCM oye! CCM oye! Kata ya Kituntu, wakati tunaingia madarakani walikuwa na zahanati ya Machuku. Leo ninapozungumza mimi na diwani na wananchi tumefungua zahanati kwa nguvu zetu bila pesa kutoka serikali kuu. Fedha tumejenga zahanati. Wiki iliyopita imefunguliwa, wamepewa madawa. Mama Samia anatuwezesha. Leo wana zahanati, maji wanayo, tunajenga zahanati mpya Msambu. Tutaendelea kushirikiana na serikali iliyoko madarakani. Tutaendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu akiwemo kaka yangu mchapakazi mkuu wa wilaya. Na ninataka nikwambie, sio tu mmemuita huyu DC, kwa dhati ya moyo wangu ni mkuu wa wilaya mchapakazi. Jana ameshinda kushirikiana nasi kufanya maandalizi mpaka saa 9 za usiku. Mwamba shikamoo mwamba. Mwamba shikamoo mwamba. Lakini pia anaye dasi wake. Dasi popote ulipo mdogo wangu. Haka kijana haka kutoka Zanzibar haka. Hebu kanatosha sasa mheshimiwa mwenezi. Katafutieni wilaya haka. Kakawe ka DC haka. Kanachapa kazi vizuri. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana wanapuma. Asanteni kwa heshima mnaoendelea kunipa kila ugeni ukija. Ninawapenda sana.
Kila ugeni ukija, mnanipa mbunge wenu heshima, mnampa mwenyekiti wa mkoa heshima. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, la mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunaomba uendelee kumlea Mama Martha Mlata na katibu wake. Hawa watu utaletewa kila namna ya majungu, lakini mimi mpenda watu na mpenda haki nakwambia haki ya Mungu, wallahi wa billahi, mama na katibu wake wanatosha. Mama na katibu wake wanatosha. Kidumu Chama cha Mapinduzi, idumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, udumu umoja wa serikali yetu, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ninawapenda mwa.